Wakati wa maandamano ya Gen Z mwezi Juni, ukandamizaji mkubwa wa haki za kibinadamu ulishuhudiwa, ikiwemo mauaji ya kiholela, kutekwa nyara na kupotezwa kwa vijana sawa waliokuwa wakishiriki maandamano hayo. Na miezi kadhaa baadaye, visa hivi vinazidi kuripotiwa kila uchao, huku idara ya polisi na serikali kwa ujumla ikilaumiwa kwa kufumbia macho visa hivyo. Na sasa kufuatia ukandamizaji huu wa haki za binadamu dhidi ya Wakenya, mashirika haya ya kijamii yameshinikiza haja ya taifa la Kenya kutojumuishwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu kwa awamu ya mwaka 2025 hadi mwaka 2027.
The regime continues to use state security and other agencies to commit atrocities that by definition of the Rome Statute amount to crime against humanity. Considering this, we urge the UN and the international community to reject Kenya's request for a seat on the UN Human Rights Council.
Kura ya iwapo Kenya itapata idhini ya kujiunga na baraza hilo inapigwa hii leo mjini New York huko Marekani, katika kongamano lililoleta pamoja mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sababu nyingine ambazo serikali imelaumiwa ni unyanyasaji wa polisi dhidi ya wanafunzi hasa wanapoandamana, ukiukaji wa amri mbalimbali za mahakama, kutowajibika pamoja na kupitishwa kwa hoja zinazoenda kinyume na matakwa ya Wakenya.
The fact that there has not been accountability, despite repeated calls from civil society for accountability, the regime has ignored these demands and even praised the unconstitutional and arbitrary actions of the police.
Hayo yakijiri, maafisa wa polisi wametibua kikao cha wanahabari kilichoitwa na ndugu wawili Aslam na Jamil Longton na mwanaharakati Bob Njagi waliokuwa wametekwa nyara huko Kitengela, hali ambayo iliwalazimu kufanya kikao hicho kwenye kichaka.
I was illegally arrested twice on two separate occasions. On both occasions, I was violently arrested and physically assaulted by the police and denied my right to seek counsel or communicate with my family members.
Wanaharakati waliokuwa wameandamana nao wameitaka serikali kuhakikisha kuwa wanawapa fidia Wakenya wote waliopitia unyanyasaji mikononi mwa polisi.
We have lost many, many Gen Zs in the demonstrations. We have lost even children who did not know what was going on.
Mjue wa Kenya sisi ni kabila mbili, wenye wanatuibia na sisi wenye wanaibiwa. Tuungane pamoja sote, usipigane na mtu yoyote ambaye anapigana against wenye wanatuibia. Tuungane pamoja, tutoe wale ambao wanatuibia na Kenya itaendelea mbele.
Busara Naman, K24 saa 1.